Ndipo maji yakaanza pale, tukishirikiana na gavana, maana nilikuwa nimewacha ndani milioni 100, naye gavana anajua ni wapi, akafinyilia hapo na mimi nikaingia hapo. Maji hivi tunavyozungumza yako Marereni, watu wa Marereni wanakunywa maji ya mfereji. Tulipoanza elimu, ajenda ya elimu, shule zetu kama ilivyotanguliwa kusema zilikuwa ni mbili, na kati ya shule hizo mbili hazikuwa zimejengwa vizuri. Ikanigharimu kuendesha beskeli kutoka kule Kisumu mpaka Galana, nikajenga madarasa matatu na watu wakaniita mwenda wazimu. Ni kweli, maana hakujapatikana mwenda wazimu mwingine wa kuweza kufanya hayo na kuweza kujenga shule. Nikazitoa kile kipindi cha kwanza, nikajenga shule mpya 25 mpya, zikafika 27 kufikia mwisho wa kipindi kile cha kwanza. Wengi wakasema zitasomwa na kina nani? Hivi leo nikiwauliza nyinyi, hizo shule zinasomwa ama hazisomwi? Sijasikia, zinasomwa ama hazisomwi? 2013 niliporudi nikang'ang'ana tena nikaziongeza. Hivi tunavyozungumza tuko na shule za sekondari 37. Jasho la Mwalimu Harry Kombe. Nani mwingine aliweza kufanya hivyo? Tukija upande wa mashamba, ajenda ya mashamba, title deed zilikuwa ni 3. Skimu yetu hii ya Magarini settlement scheme iko na skimu 8, zote zilikuwa hazijasajiliwa na hivyo hakuna title ingetoka. Kwa ushirikiano na serikali, waziri wakati huo Ngilu akaziandikisha zote na title zikaanza kutoka. Pia vile vile Garashi, Bungale na Dagamra hazikuwa zimepimwa. Nikamweleza rais kwamba tunahitaji maeneo hayo pia yapimwe, na ikapasishwa hivyo na kukaanza kupimwa. Hivi majuzi niliporudi tuligawa titles, tukaja tukagawa titles pale kwa Dio na tukagawa titles Ngomeni. Jameni, hiyo ilikuwa ni azima yangu ya kuona ya kwamba wananchi wangu wanapata huduma zile ambazo wanastahili kupata. Sasa tangu nisimamishwe, wana Marafa mumeumia, mumeumia, mumedhulumika. Hivi tunavyozungumza tunastahili kuwa na chuo cha madaktari pale Shakadulo, KMTC Shakadulo campus, lakini haikuwezekana kwa sababu ya hizi dhuluma hizi ambazo zilipita hapa. Unaweza kufikiriaje wewe? Mahakama imeitisha masanduku yahesabiwe upya, masanduku yamehesabiwa upya. Nilikuwa nimenyimwa kituoni kura 6 nikaregeshewa mwenyewe. Mwenzangu alikuwa amenyimwa kura 4 akaregeshewa mwenyewe. Zikijumulishwa zote za hayo madebe 16, niliongoza na kura 1500. Tena kizungu kinakuja tena, under the foregoing and the forthcoming circumstances there was ballot stuffing. Ballot stuffing, mmenirudishia kura ile ambayo ilikuwa stuffed hapo ndani. Jameni, tulilagaiwa na hivi watu wamerudi tena kinyume nyume. Pale mbeleni tulikuwa tukadungwa minyororo, tukaburutwa. Hivi jamaa ameona akija yeye peke yake mbele mbele hataweza, amechukua kinyago ameweka pale mbele, yeye amejificha hapo nyuma. Kisa na maana ni kwa sababu ya mashamba yetu ya kule Ngomeni, ni kwa sababu ya mashamba yetu ya kule Galana Kulalu. Sasa ni pesa tu kumwaga mwaga, mtu ambaye hana kazi, hana kazi, labda kazi kubwa tunaweza sema ni ile ya yeye na yeye.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hakuna kazi ingine anajua. Itakuwaje mwanaume unatembea na wacha? Hey, nitoboe. Nitoboe. Basi wengine hata ijapo katiba ya Kenya hairuhusu ndoa ya jinsia moja, lakini inaonekana wengine wameikubali, kwa sababu kama huwezi kusikia la rais, huwezi kusikia la governor, utasikia la nani? Unasikia tu la mtu mmoja kwa sababu endelea tu kuona raha na utamu huo. Endelea. Lakini watu wa Magarini, tusikubali kabisa kuongozwa na kinyago ambacho ni mtu mwingine yuko hapo nyuma ndio anasema sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwani sisi tukichagua kiongozi, tumechagua kiongozi atuongoze ama tumechagua kiongozi atakayeongozwa na mtu? Atuongoze sisi, ndivyo? Ndivyo. Kwa sababu hawa ni walaghai wa mashamba. Nataka kutangaza hapa leo, na wale majasusi walioko hapa wasikie, waandike mahali popote. Kama umepata kuishi mahali popote kwa muda wa miaka 12, usihangaishwe na mtu yeyote. Na ukihangaishwa, chukua hatua, chukua hatua, tawanya hao watu kwa njia saba. Kesi uniwachie, nitapambana nayo. Kwa hayo mengi niliyoyanena, ningetaka kuambia tu ya kwamba harakati hizi za kusimamisha zilikuwa zimesimamisha hata ile sub county headquarters, lakini hiyo sub county headquarters kupitia kwa waziri basi ikafunguliwa, saa hii inaendelea kujengwa. Ile shule ya Kaguguta ina madarasa 4, saa hii imefunguliwa, itaendelea kujengwa. Ile shule ya Kirosa ina madarasa 4, imefunguliwa, itaendelea kujengwa. Kule kwa Ndezi kuna madarasa 4, karibuni tutamaliza na tutaenda kule tukasherehekee, na mengine mengi ambayo tunayatarajia baada ya tarehe 27 Novemba mwaka huu. Kwa hayo mengi nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, asante, asante Mheshimiwa Kombe. Marafa hoye! Najua mmechoka lakini tuko karibu kumaliza. Marafa hoye! Mnataka kusikia taarifa ya habari? Habari zilizotufikia hivi punde. Toka juzi tumeambia mkifika kwa debe mseme mnataka Kombe wa nini? Kombe wa nini? Sasa hii naona pale Nairobi kwa TV yule Kombe mmoja ameitwa na kina Kalonzo na ile wakora wa DCP. Nasikia amepewa milioni 300 ili aje ampige Kombe wapeleke chama kwa ile wakora wao.